Hello, hello, my people. Maza, this is your boy presenter Henry, and welcome again to another episode. Niko hapa na one of the most amazing persons. Watu wanajua streets, watu wako street smart, watu wanaelewa mambo ya senke, watu wanaelewa mambo ya ghetto vizuri, watu wanaelewa mambo ya Eastlando. Ukweli uongo?
Kweli kweli kweli.
Hebu jipige tu introduction watu wajue naongea na nani.
Oya wadau, oya wadau, ni Dunchez hapa.
Mhm. Dunchez.
Kweli kweli kweli.
Mbona unasemanga hiyo ni Dunchez hapa? Nani alikuintroduce kwa hiyo slang?
Sasa unajua nilikaa tu hivi tu, unajua pia mi ni msee kidogo hii mtandao si ati niko nyuma, niko rada na hii mtandao na niko na napendanga kubonga.
Mm. Mhm. Ehe.
Sasa nikaona in every place naendanga unakutanga naeza enda nibonge na mkose kujua ni nani alikuwa na bonga, unapata?
Eh. Oh, so hiyo ni kaa signature mtu ajue ni Dunchez hapa.
Ni Dunchez hapa. Hiyo ni signature, ni jina kubwa, jina ya papa, hakuna mtu anatumia.
Alright.
Hakuna mtu, hiyo ni jina original, si kutolewa kwa dictionary.
Alright.
Hiyo jina nilitolewa na morio wangu anaitwa Joe, big up. Niliwaambia alinitolea DJ Afro Manenos pale, ndio ilikama up ikakamna hiyo jina Dunchez.
Mhm.
Hiyo ni jina natural jo.
Alright. Cool. So Dunchez hapa, si ndio? Kwanza I got one question, si ndio? Kuna hii kitu watu wameishi kuniuliza kati ya East ama West, East West. Unajua hiyo beef ya East side na West side, si ndio?
Kweli kweli kweli.
What's your take on that kwanza? Una feel watu beef ni real ama ni chocha tu za online?
Sasa hata ukisema beef ya East na West
Mhm.
sioni kitu inasaidia. Hiyo tu ni content creation tu, lakini siku zote East.
Ehe. So watu wanaitumia tu for.
Siku zote tu East, siku zote East. Juu wenyewe pia wacha nisiseme, sitaki kudis watu wa Westlando wa huko, watu wa West ati wao ni mafala ni nini, si mafala.
Right. Eh,
Hii watu wa Westlando si mafala, si wote ni ma youth man.
mm,
Tuko tu hapa content creation nini nini.
yeah.
Kusikuwa na ile beef ati sijui ati tukipatana hadi tunadai kupigana. No violence, no violence.
Mhm.
Tuko tu poa.
Tuache kupush negativity, right?
Tuache kupush ma negativity kwa mtandao ati watu wa West kwanza kuna mjamaa watu wa East, watu wa Bombo, we usiweke hiyo ni grudge hakuna. Hiyo ni grudge hakuna.
Right.
We make two content na watu wa West pia make two content, watu wa East make content. Si wote ni mayouth, si wote tunadaiana. Youth for youth siku zote.
Mhm, youth for youth.
Kweli kweli.
Alright, nice. Na get nadhani mmesikia hiyo, si ndio? So Dunchez unachapa mboka gani?
Mimi ni manaoka da siku zote, manaoka da.
Maana ndani mtu wa kuendesha senke, si ndio?
Manaoka da mana keke, unajua hizi ni majina za huko za Nigeria, lakini mimi ni mtu wa nduthi.
Eh. Right. Ehe.
Boda boda rider, na piga mboka yangu pale umo na wabeba pale watu tu mandume wote wote.
Mhm. Alright. Nice one. I saw your video going viral on TikTok actually, and I decided to reach out so that we can talk at least tueleze more about the Nduthi business, si ndio?
Kweli kweli.
Mhm. So Dunchez, tukianza tu kwanza kawaida biashara ya pikipiki hivi, kukuwa na nduthi, inafaa padi huku unalala na pesa ngapi kama uko na nduthi?
Pade.
Mm.
Sasa turudi kwa hiyo story sasa.
Mhm.
Niliwaambia 70K per month inaweza fika.
Yeah.
Sasa per day hiyo unapiga estimation yako hata thao tatu thao nne inalala.
Ehe. So ina depend na siku vile mmeenda.
Ukishatoa na depend watu wako mjini wanapiga mboka, watu wako Bolt wanapiga mboka.
Alright.
Msi criticize watu wa, ni vile tu management ya shida tu inaingililia.
Mm.
Watu wa nduthi shida wanakuanga nao ni management yao ya do.
Ehe.
Do yao most inaenda kwa sherehe, mamdem mamdem hivi, unapata mama wa mama hivi, unapata huko ndio do za watu wa nduthi mingi zinaenda.
Mhm. Right. Mm.
So ganji inaingia, juu ni tax free, unapiga mboka kama nduthi ni yako, si alone, ni yako tu, yako mkono moja, wewe unapiga mboka.
Lakini ganji inaingia. Alright.
Ai, inafika bro, watu wanaamka na wanapiga shughuli.
Right. Cool. So Mr. Dunchez. Ehe, na kuna siku yenye unaweza lala alafu ukose kuingiza pesa kabisa na uko na senke.
Uongo.
Uongo.
Ai, mimi siwezi danganya, siwezi danganya mbele ya Mungu.
Haujai, haujai. The lowest ushai earn pesa ngapi?
The lowest nishai earn per day in the 1000.
1000. That's on a bad day.
That's on a bad day.
Hey.
Na hiyo pia ukiweka hiyo dhao pia uweke hadi madeni.
Eh.
Pia kuna madeni, sijui nipeleke pale nda kutumia.
Oh, sometimes oh, mnaweza mna work na madeni sometimes.
Pia kuna madeni.
Oh, ina depend vile umelewana na client.
Unajua kitu naambianga wasee, usianze biz ukijua hakuna loss.
Mm. Yeah. Mhm.
Sawa, ati daily unangojanga profit.
Mhm.
Kwa biz hakunanga ati profit daily. Jua na ukianza biz ensure umejipanga kuna watu wa deni. Hiyo kitabu nunua kwanza ukianza biz.
Mhm. Nunua kitabu ya deni weke kando.
Nunua kitabu ya deni.
Juu hao pia deni ni akiba, hao pia wanakuokolea. Sasa saa hii nadai msee punch.
Sometimes can
Kesho anitumie mchana mchana nikiwa nimetulia jo, kama nimetulia rotejo anitumie punch, nitafanya nini? Hiyo ni akiba, hiyo itakuwa imeniokolea pahali pia.
najibamba.
So deni pia mweke, inafaa hiyo iko kwa biz, hiyo hakuna kuepuka.
Alright, cool. So, and I saw you talking about the risk of being a bodaboda rider. Ulikuwa unaongea kuhusu kuibiwa kwa nduthi and everything, and I really wanted to come up at least on my show so that unaweza ambia watu at least watu wenye wananunua nduthi wakae rada.
Watu wa nduthi, watu wa nduthi nawaambiaje? Mimi ni msee wa nduthi. Nimepiga hii hustling miaka niko na karibu 4, 4 years kwa nduthi.
4 years.
So nilianza kitambo na nimekuja karibu nioshwe hii mwaka.
Ehe.
Sawa, na nilianza 4 years ago. So karibu nioshwe hii mwaka. So usione ati huwezi oshwa.
Right.
Kuoshwa ni wewe wakati wako ijafika. Kupigwa kabuti hapa hivi kwa Nairobi si.
Can you tell us ilikuwa aje actually, like is it ni client alikuwa anataka kukuibia ama ni nani?
Okay, sasa unajua sijui pali wanatoa namba za wase wa nduthi. Hiyo ndio kitu hata mimi nakuja kushangaa juu when I posted that video kwa akaunti yangu ya kuhusu nduthi hiyo con, many people come to my comments na wakadai mi nishaibiwa.
Yeah.
Many people from Nyahururu, from Kisumu, Meru, Nyeri, kuna hadi wa Coast. So sijui wanatoa wapi namba zetu za watu wa boda.
Alright.
Na pia wengine wanachangiwa na online platforms.
So wakikutext, what exactly do they tell you?
So wanakupigia. Mimi walinipigia, huyo madam anaitwa Claire akanipigia akaniambiaje, nadai ni aje, nikamwambia niko poa. Sasa ujue vile aliniingiza ili ni unajua kwanza hawa kitu walikuwa wanadu ni kukua ile first suspicion kwao ndio wanakumaliza, ndio usiwashuku tena. Mimi alinipigia akaniambia ni aje, poa, uko stage? Nikamwambia niko stage. Sasa basi kama uko stage nilikuwa nataka nikupatie parcel uniletee. Hapo ndio nikamuuliza. Unaona ashaanza akiniuliza kama niko stage. So ni msee anajua ni kama niko nahusiana na nduthi nini.
Ni mtu anakuelewa vizuri.
Mimi nikampigia. Asi tunaongea, nikamuuliza ni nani, akaniambia naitwa Claire, nimepewa namba yako na customer fulani ulimfanyia tu shughuli fulani. Ehe, nikamwambia sasa, akaniambia nataka uende, uko wapi? Nikamwambia niko Umoja. Akaniambia nataka uende Kenyatta uchukue parcel Kenyatta unilete Safari Park. Mimi napiga mboka Safari Park na nataka unichukulie madao huko Safari Park.
Alright.
Kakuwa nyewe sio kazi inaweza fanyika. Mimi hata sikuongea bei, kakuwa na wanalipa 3500, 500 utanipea mimi juu ya kukuunganishia mbo. So dhao tatu wewe utaku?
Ehe.
Ai, mbona usikatae bro na dhao tatu na ni saa 3 saa 4 asubuhi.
Utakula. Pesa ya asubuhi.
Haraka haraka atoka nini. Nimejiset nikaeka mafuta enda KNH. Bado kizungumkuti ijaanza, kupigwa kabuti ijaanza. Ingia KNH, piga simu. Ujua wanakuwaste time, they are planning these things, nikawa si wanakaa chini wana plan.
Alright.
So huyu mwenye alikuwa ananipigia tuliongea naye first alikuwa madam. Mwenye tulienda kuongea naye huko KNH ni Buda. Buda akaniambia yeye ni aje poa. Wewe ndio umetumwa niko huku surgery kidogo nikutolee. Sikakuwa ni sawa. Mimi nikatulia. Bro nakwambia unakaa hiyo KNH.
Ulikaa how long KNH?
Niliingia saa 4 na kitu KNH. Kama kungekuwa na pahali pa kuandika chini ningeenda niwaonyeshe.
Ehe.
Nilitoka KNH saa 10.
Sa yo.
Na hiyo saa 10 ni ile wamejaribu kuniosha. Sasa hata sijakwambia riba, acha hata kuanza. Si tumeenda hiyo KNH, nimeenda nimetulia, wameningoja huyo daktari anishughulikia, anasema wacha nikushughulikie juu yenyewe kutoka hapa kwa pharmacy ita take long, so wacha mimi nikushughulikie mi. Sasa akashughulika nini nini, tukakaa masimu nikiwapigia anapiga tu makate, ikaingia sasa kwa kizungumkuti. Ikakuwa ni aje bro? Sasa daktari ndiye ananipigia. Daktari kaniambia ni aje, imebaki sasa 68,000. Naona amelipa lakini imebaki 68,000. Hebu mpigie mwambie atume hiyo do. Pigia madamu mwenye amenituma. Madamu kaniambia imebaki 68, hebu acha niwajibike. Madamu kawajibika.
Kidogo kidogo daktari kananipigia ananiambia je, ni aje ametuma 60 bado hajamaliza bado 8. Hebu ongea na yeye. Nikaongea na madam.
Mm.
Madam ananionyesha, ni aje bro. Sasa nimetuma pesa zote kwa M-Pesa yangu, transaction yote imeisha.
Mm.
So saa hii sina transaction, siwezi fanya transaction kwa M-Pesa.
Mm. Haezi translate anymore. Yeah.
So wafanya aje? Imebaki ngapi? 8. Hiyo 8 jazilia, alafu huku tuna deal na cash.
Mhm.
Ukikam na kujenga, lakini kama huna, ambia msee akukopeshe, utamrudishia na dhau tatu.
Itakujenga. Mm.
Ai, dhau tatu mimi nirudishie mwenye amenitumia dola 8, nimrudishie dhau tatu juu mbona? Ai, si nikaona hiyo labda hiyo ni deal yangu, hiyo dhau tatu inaweza ingia. Jora nikiambia mjamaa nitumie dhau nane saa hii, in the next 30 minutes na kutumia 9000.
Yeah. Yeah. Yeah, take stima.
Na ni mori wa Nzenza ananijua ni nini.
Mhm.
Nilitafuta hiyo do. Kumbe mamori wangu mnakuanga broke. Mamori wangu mnakuanga broke.
Mamori.
Mnakuanga broke. Lakini asanteni kwa kuwa broke hivyo.
Hey, ungeoshwa.
Asanteni. Tungekuwa napiga story. Sasa ningekuwa sijui nalipa madeni aje. Asanteni kwa kuwa broke mamori wa Nzenza mulidai.
Right.
Sasa mamori nikawapigia hawana do.
Mhm.
Unajua sasa hivi imefika kitu saa 9 saa 10. Mimi nikapigia madamu. Sijapata hiyo dhao nane. Akaniambia tafuta. Tafuta wewe ukipata inakuja ile 11.
Yeah. 11. So unajua tu hiyo thao tatu ya juu utakula.
Na bado kuna ile dhao tatu yenye ya kazi.
Yeah, so unajua tu uko hapo na kapa kadhaa.
Nilingoja hiyo do, nilingoja watu wanitumie do, hakuna mtu ananitumia. Pigia madam, madam. Madam tu unfortunately ilifika tu pahali wakaona ni kama sina do, tukasumbuana.
Mm.
Madam akaacha kushika tenje, daktari akaacha kushika tenje. Unajua daktari pia ukiwa huko ndani anakuharakisha.
Alright. Mm.
So kucheza tu na mind yako hapa hivi, wasee hawa watapeli si ati wanacheza na mfuko pekee, wanacheza na akili. Juu pia walikuwa wanacheza na timing yangu zile za kunionyesha. Daktari ananipigia ananiambia, unajua naingia surgery. In the next 10 minutes naingia surgery. Harakisha hiyo do ingie. Wewe unajua naingia surgery in the next 10 minutes. Mbona nisiwajibike ndio hii shughuli ikamilike?
Yeah, right.
Unaona?
Oh, so okay. So walikuwa wanataka kukuibia pesa, hawakuwa wanataka kukuibia nduthi.
Pesa.
Alright.
Na wamefanya hivyo watu wengi.
Right.
Kuna msee anaitwa Pinky Wanduthi, something like that. Kwa TikTok. Huyo msee alioshwa pia 20 sijui 5000, imagine. Wasee kwa comment mnanichekesha. Wameoshwa dhao mbili, dhao nane, dhao saba, dhao na ni watu wa nduthi.
Alright. So watu wengi huoshwa sana.
Watu wa nduthi ndio nakuambia hii pesa ku earn yenye watu pesa watu wa nduthi wana earn si uongo, cause kama msee anaweza oshwa dhao saba pap, dhao mbao pap, unapata do iko.
Eh, na maisha wako nazo eh. Mhm.
Mtu ushaisema hakuna do, ukisema hakuna do hiyo do itawahi kupata na itawahi kufuata na hutawahi kuwa nayo. Wewe sema uko na do. Hata maskini huko ana hope ya kuwa tajiri, anajionanga ako na do na hana do.
Alright.
So kuwa na hope saa zingine.
Okay. Sawa, na ushai try kuibiwa nduthi maybe? Kwa pia hizo nimezisikia juu juu lakini.
In a once in a while, lakini walipatana na mimi ni bazenga, bazenga dadi, piga moja left pale.
Ehe.
Sasa mnakuja kuibia msee na screwdriver.
Alright.
Dunchela mzima mzima mtakuja kuniibia na screwdriver tu, mnanishikia screwdriver.
Sema piga moja left.
Sasa nimezaliwa juzi, mimi sijatoka Ocha, mimi ni wa Kanairo, mimi nimetight, nilitight tu na wao tu, walikuwa tu watatu hivi, switch mmoja anguka chini, huyo mwingine atijaribu, labda nitoe funguo nirushe huko kwa msitu.
Eh, wewe ni Waislamu eh. Wewe sio kukamu. Mhm. Ehe.
Sasa ni kuangusha nduthi ile kusumbuana sumbuana.
Struggle, yeah.
Waliamua tu kuenda juu kuna gari zilikam nini nini, so but all in all ni kutight pia Kanairo, usitikie tu kuibiwa vitu kifedhule fedhule, wewe si mnyonge pia.
Alright. Alright.
Ni kutight.
Okay. Sawa, cool. Alafu tukimalizia, si ndio? Na kuna kuanga na hizi nini tetesi ya watu wa nduthi wanagongea watu mabibi, wanajua siri za watu nini. Ni ukweli ama ni tetesi tu?
We
We personally uko na siri za watu wangapi hivi?
wa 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 za maceleb.
Walai.
Za maceleb.
Kuna waseleo pia wanapanda nduthi wakifanya mambo yao.
Woi woi woi. Sijui nikuonyeshe namba zao ama wewe wacha nifiche tu.
Tufiche tutuwekee tu hiyo siri. Mhm.
Kwanza wana West
Yeah.
Ruaka na Thika Road nyinyi na siri tunajua maceleb usherati mnafanya hapa.
Uh-huh.
Mabibi zenu tu wanafaa kuwa wanang'aa. Juu pia Masiri tunang'aa za wasee pia.
Alright.
Unajua pia hii kazi yetu ya nduthi, unaweza kuta mimi ni loyal kwa bwana na mimi ni loyal kwa bibi the same time. Wewe bwana, mimi unajua kuna mama nishaimuuliza mbona mnapenda watu wa nduthi, akaniambia game iko kwa nyumba, game iko kwa nyumba ni zero na watu wa nduthi ni vijana Gen Z.
Ehe. Oh, so watu wa nduthi nyinyi mavijana so mnachangamka sana.
Unachangamka na unajua wanajipa hapa, hakunanga ati sijui una force. Wewe ujipa.
Wenyewe tu.
Alafu unajua tena most of ama dem wakikuwa kwa hizi makeja mkisumbuana na wao unakutanga mnasumbuana na wao mmesumbuana mmepigana. So anatokanga kwa nyumba kama amekasirika.
Oh, so wako ready kufanya mtu wa nduthi.
Mtu wa kwanza anapigia ni nani? DUNCHEZ. Uko wapi? Nikamie. Unamkamia. Akiwa hapo juu ya nduthi ati anataka kwenda sijui nipeleke Quiver kunywe mbili.
Hata jua nenda wapi.
Along the way anakuexpress ya feeling yake.
Yeah.
Anakuambia unaona mwanaume wangu. Yani anaweza fanya hivi, anaweza enda kuja sijui masaa fulani afanye hivi. Unapata? Na juu revenge is sweet kwake inakuwa yeye uko na shughuli, siku hivi tukunywe mbili.
Ukienda kunywa mbili pia unagonga.
Na ninaleta na mgongea na ninaleta huyu namleta kwa huyo bwana yake hapo. Nimekuletea mzigo kama msawanduthi.
Tena analipa bado.
Bwana yake ndio analipa. Si tuligongana huko tukiwa huko. Wakiwa huko waka reconcile. Sawa? Tukiwa huko sawa waka reconcile after nishagonga kendo mimi niko tu hapo. Hadi ameniambia ndakulipa.
Eh.
Ushagonga kendo ndio anaanza yaki baby. Mwanaume ashaanza kunyenyekea.
Ashanyenyekea.
Amenyenyekea ringi hadi hapo shawa, shamaliza ngori.
So after that, do you trust women? Wewe una trust wanawake wewe personally?
Hata wa church siwezi.
Hey bro, lakini kuna wazuri, kuna wanawake wazuri, kuna wanawake wabaya.
Hata wa church siwezi. Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna wanawake wazuri.
Wacha nikwambie incident nilifanya jana. Jana nilienda nikabeba madam nikampeleka church, wakaenda prayers. Sawa?
Yeah.
Bwana yake pia ni mtu wa church.
Yeah.
Kidogo nimempeleka church, sijui vile alirudi home, lakini alirudi kidogo akanipigia. Kama nipeleke. Unajua nilimpeleka wapi? Sijui kwa the river, sijui Great Wall, sijui nini. Ingia Great Wall, mbaba alikamkulipa jo kunilipa hapo.
Alright.
Sijui nani madhenge.
Unasema sawa hata watu wa church tusiwaamini. Sasa tunaweza fanyaje tusioe ama like what's your suggestion?
Okay. Hapa ni kubonga na huyu mdemu.
Ehe.
Unajua all in all ngori ni mdemu.
Yeah.
Mimi nitablame mdemu na nitablame mademu kutoka wakati wa Adam. Juu kama sio mademu kubonga na nyoka hapo hatungekuwa hapa. Sawa. Ni mademu na wablame.
Alright, so bado una blame Eve kuongea na nyoka.
Bado na blame madem. Sasa unajua ngori inaingililia wapi? Madem unajua wewe uko loyal, mimi niko loyal na mdemu wangu nasema niko loyal. Mimi naweza control ajines nini taki yangu juu najua niko na kigongi mtaani majioni.
Yeah.
Lakini mdemu sijui nasikianga kuna kale ka period kanafikanga.
Ovulation.
Woi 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 woi, hiyo hata mtu wa mkokoteni anachukua.
Yeah, is control. Alright.
Sasa unaona, so there's some madem tu literally na alafu unajua percentage kubwa tena wenye wanachangia na hizi vitu. Juu hata mimi percentage kubwa ya wale watu nabeba 90% of my clients ni madem. 8% ni mandume, 2% ni mzigo.
Yeah.
Unaona sasa madem ndio mimi nikiangalia, ukiangalia hivi hadi na texting WhatsApp nikiwaambia nikiwaitisha do, naonanga ni kama nafanya kitu mbaya juu bwana hao juu anaweza ingia hivi.
Ehe. Eh,
Unapata 90% ya ama clients ni madem. So madem ndio wanachangia na hii kitu. Juu mdem anaweza gongwa na watu wawili siku moja all for money. Unajua pia madem mnapitia vitu mingi na nawahurumia haki.
alright.
Nawahurumia it. But all in all madem hapa hii solution ni vijana na mdemu wako. Kaa chini na mdemu wako. Unajua pia kitu inachangia pia mdemu kukucheza ni vile pia wewe kijana unajikari.
Yo. Alright.
Unaona, huwezi kaa na mdemu mwaka mmoja ujue mbuy dress, ujue mbuy kiatu, ujue mfanyia kitu, ujue mpeleka date.
Alright. So wanaume washughulike kama ni hiyo kukaa dem anapenda maua mbaie, kama anapenda
Wacheni hizo ati mdemu, unajua vijana wanapenda kusema mimi sina do, mimi sina do, mimi sina do nini, na kuna mahoteli hapa hivi tao za punch. Unaenda hivi punch mnakula plata ingine safi pale. Kimbia Ash Grill mkulishe hapo kitu.
Alright.
Sawa, mkimbize mkule hata nyama choma nusu. Nyama choma nusu.
So wanaume wajitume in short.
Hakuna mdem si expensive.
Usikalishe tu dem kwa nyumba, si ndio?
Hakuna hata wang'ong'o ni expensive. Hata ule churo unasemanga ni expensive kivyake.
Alright. Alright.
So kitu inachangia pia na madem pia ni sisi wanaume, wewe ujitume pia kwa huyu mdem, kama unaona loyalness yake, wewe ingia kwa nyumba vile anafaa. Akikataa vitu fulani ongeeni vizuri. Yaani at least kuwa machua kwa akili mkiwa mnabonga. Msikuwe mna handle issues kijenzi jenzi hivi bado ana kuna mkiona ni mbaya sana ulizeni wazazi wenu advice.
Alright.
Unaona? Juu pia tunadaiana pia, lazima familia ikue.
Sawa sawa.
Unapata familia na majenzi tuoe, hii masaa ni yetu man.
So majenzi waoe. Alafu tukimaliza Dunchez, naona time yetu inakimbia, si ndio?
Kweli.
Unaweza tuambia nini advice tu ya mwisho tukimaliza?
Mi nataka kuambiaje mafans? Nitakuambiaje mafans? Kwa hii maisha ensure umeenda umekaa na wazazi wako ukawauliza the mistakes they did wakiwa mayouth.
Ehe.
Ndio wewe usirudie hizo ma mistakes. Sawa? Like my mother aliniambia mistake walifanyanga kitambo, wao walinunua mat instead ya land. Unaona?
Walinunua matatu instead of land.
Na land walikuwa wanauziwa ilikuwa approximate na hiyo mat. Unaona? So they opt kwenda kwa mat. Unaona mat hakuna. So sasa hii tunaanza kutafuta land. Unaona? So mimi ndio nawaambiaje, kaeni na wazazi wenu wawaambie nini walifanya mbaya na mistakes walido. Wewe ndio na wewe usirudie hapo hapo. Usisemange ati wewe ni kama babako, wewe ni kama hizo slogans ziishe.
Alright.
Hizo slogans ziishe.
Alright. Sawa sawa mazee, this your boy presenter Henry, tulikuwa na Dunchez hapa. Unajitaje TikTok kwanza?
TikTok naitwa Dunchez, hivyo tu DUNCHEZ.
Uko na YouTube account?
YouTube account naitwa Dunchez Tapeli Mpapa. Unajua nilikuwa naimba pia. So hapo ukienda hapo pia angalia pale. Mimi ni msanii, naweza warogea hapa hivi kidogo niweke show hapa, lakini hiyo ni ya siku nyingine.
Hawajalipia show, si ndio?
Hawajalipia show, hiyo ni ya siku nyingine. Sitaki nianze kuroga mseme oh umetoka sijui wapi ukaenda wapi.
Alright.
Hapana, siku ya kuroga ikifika, ai tutaroga.
Utaroga tu, si ndio? Alright, guys, make sure you go check him out, Dunchez on TikTok, ama Dunchez Mtapeli on YouTube, si ndio? And this your boy presenter Henry on TikTok and Instagram. Goodbye.